Wednesday Night Live Show tukitokea hapa Azam TV tayari kabisa kukupa kile ambacho umekisubiri kwa wiki hii baada ya kuangalia matukio mbalimbali ya kimichezo kupitia kipindi hiki wiki iliyopita. Ni kipindi ambacho kinakupa wasaa kufahamu mambo mbalimbali kuhusiana na michezo. Uko nami Patrick Nyembera, na wiki iliyopita tulikuwa katika kile ambacho nilikiintroduce kwamba tutapitia kuangalia mabadiliko ambayo yanatarajiwa kupatikana katika klabu ya Yanga, na tuliongea na kaimu katibu mkuu wa Yanga Bwana Patrick Simon, na niliwaahidi kwamba wiki hii tutaenda kwenye upande wa wawekezaji ambao wao walikaa chini wakafikiria kile ambacho kinapaswa kufanyika ili Yanga au Young Africans iweze kuendana na ukubwa wa umri ambao klabu hiyo inawapa nchini. Leo hii basi, kama ilivyokuwa wiki iliyopita, ninaye Dominick Salamba ambaye atakuwa ananisaidia hapa katika kuchambua, lakini ninaye Engineer Hersi Said, yeye ndo anaongoza timu nzima ya GSM ambayo kama unavyofahamu ndio yenye jukumu la kusimamia Yanga na ni wadhamini wa klabu ya Young Africans wanaoipeleka Yanga katika mabadiliko. Engineer, habari saizi?
Safi.
Mambo yanaenda kwema kabisa.
Namshukuru Mungu Patrick, tuko salama kabisa.
Usingizi unapata, unaonekana uko vizuri, hauna stress, hauna nini.
Yeah, tumezoea kubeba majukumu, kwa hivyo tuko tayari, tumekuwa tayari na safari yetu imeanza muda mrefu, lakini tunaelekea pazuri.
Safi kabisa.
Kwa kudra za Mwenyezi Mungu tutafika tunapotaka.
Safi sana. Dominic, ni mwendelezo wa wiki nyingine tena, na uliomba wewe kusema kwamba da bwana, ukikutana na engineer pia twende pale ili na mimi niweze kuweka kwangu ambayo nimeyapitia kuchambua kuelekea hiki ambacho kina manufaa kwa upande wa Yanga.
Ndio. Kimsingi Kimsingi ilikuwa ni swala ni muhimu kwa sababu kama wiki iliyopita umezungumza, tulikuwa tuko na katibu mkuu kaimu ambaye tulizungumza naye, yeye alijikita zaidi kuzungumzia yale ambayo yanahusu uongozi wa klabu ya Yanga, lakini huo mchakato wa ule mkataba maana yake una pande tatu, maana una klabu ya Yanga ambao tumesikia maono yao, mipango yao, lakini pia kuna upande wa mdhamini ambaye ndiye amechukua jukumu la kufanya yale ambayo maono wana Yanga walikuwa wanayafikiria yaweze kufikiwa. Yeye ndo aliwaunganisha Laliga na Yanga. Kwa hiyo ni vizuri pia kupata kama wao wadhamini wameona kitu gani, kwa nini wamefikiria watakiwa wakae kwenye hiyo sehemu. Kwa hiyo nafikiri ni wakati mzuri na tutapata mengi kutoka kwa engineer kama ambavyo umeweza kuzungumza.
Naam, engineer, tuliweza kuangalia upande muhimu zaidi ulikuwa ni upande wa sheria, kuangalia mikataba jinsi ilivyokwenda, na ndani ya kipindi hiki kiliyopita tuliweza kuiangalia yote hayo. Lakini kila kitu kina mvuto wake na mwanzo wake. Kama wadhamini GSM, nini ambacho mlikiona kuona kwamba sasa transformation inaweza ikaisaidia Yanga kutoka pale ilipo na kwenda katika mabadiliko ya kimaendeleo?
Nawashukuru kwanza Patrick ndugu yangu na Dominic. Imekuwa ni safari ndefu ya vilabu vyetu vya Tanzania katika mabonde na milima, safari ambayo vilabu vyetu imepitia. Nikumbuke klabu yetu ya Yanga ilizaliwa mwaka 1935, ina miaka 85 umri wake kwa sasa, na tukiangalia ni moja katika vilabu vikongwe barani Afrika, na kwa nchi yetu naweza kusema klabu ya Yanga ndo the most decorative club. Lakini tukiachilia mbali kwenye muktadha huo, tuje kwenye uhalisia wa success ya vilabu vyetu. Vilabu vyetu vimekuwa vikipata shida sana kwenye mfumo wake wa uendeshaji. Tuna mfumo ambao naweza kusema ni mfumo wa kizamani wa kuendesha vilabu vyetu vya mpira. Kwa hivyo sisi kama GSM tulivyoingia katika klabu ya Yanga, safari yetu pia ilikuwa ni ndefu, ingawa safari hiyo haina miaka mingi, lakini tumepitia mambo mengi. Niseme tu Mr. Ghalib Said Mohamed akiwa ni mpenzi na mwanachama tu wa klabu ya Yanga, katika event yetu ya kubwa kuliko iliyofanyika Diamond Jubilee, aliweza kuichangia klabu ya Yanga shilingi milioni 300, na shilingi hizo milioni 300 zilikuwa ni katika ule mfuko sahihi ambao ulikuwa unaisaidia klabu yetu. Tukumbuke mwaka jana klabu yetu imepitia shida kubwa sana za kiuchumi, na baada ya hapo tukaona iko sababu ya sisi kushiriki kwenye kwanza kufanya mabadiliko ya kimfumo katika vilabu vyetu, na area ya kwanza ambayo tuligusa ilikuwa ni eneo la kits, kwa maana ya jezi. Mimi na wewe ni mashahidi tosha. Jezi za Yanga mwaka huu zimeenda kuamsha hisia za watu. Kuamsha hisia kwa maana ya kwamba kuna ubora wa club ambayo ni kubwa kama Yanga ikawa na jezi ambazo ni nzuri na zenye kupendeza. Kwa hivyo si jambo ambalo limekuwa likizoeleka. Nafikiri miaka iliyopita tumeona jezi tu za aina tofauti tofauti, quality tofauti, na especially quality ilikuwa chini sana. Tumekuja kuleta revolution na naamini itafungua macho kwa mwaka huu pia kwa vilabu vingine kutengeneza kit yenye ubora kama ya kwetu.
Tulivyotoka kwenye hiyo hatua tukaona iko haja ya kujishirikisha kwenye mambo mengine, na tukumbuke sisi ni wakongwe wa mavazi, tumekuwa tuki own na maduka mengi sana katika malls nyingine, Aura Mall, Mlimani City na nyinginezo. Kwa hivyo product kwenye upande wa mavazi hakuna mtu ambaye anaweza kushindana sisi. Kama kuna mtu anahisi anaweza kushindana sisi, aangalie footprint yetu, na mikoani tuna maduka Dodoma, tuna maduka Mwanza na kila sehemu. Kwa ukitoa kwenye upande wa mavazi hayo, na hiyo real transformation ya kits imeonekana kwenye jezi ya Yanga mwaka huu. Na nataka niwahakikishie klabu ya Yanga ndio klabu iliyotengeneza mapato makubwa kwenye jezi katika historia ya nchi hii kupitia msimu huu. Kwa hiyo hiyo wala haina kificho na hesabu ziko sahihi, watu wa Yanga wanaweza kuzipresent katika mkutano mkuu. Kwa hiyo kwenye upande huo, kitu ambacho Yanga mwaka jana hawakuweza kutengeneza labda hata shilingi moja kwenye jezi, lakini mwaka huu wameweza kuweka rekodi. Lakini baada ya hapo tukaendelea katika kuisaidia klabu yetu ya Yanga kufikia malengo ya kimafanikio uwanjani. Tuka introduce kitu kinachoitwa winning bonus ambacho mfadhili alikuwa anakitoa. Hatusemi kwamba klabu ya Yanga ilikuwa haina winning bonus, ilikuwa nayo, lakini kiwango ni kidogo. Kwa sisi tulivyokuja tuka introduce hiyo idea ambayo imeleta matokeo mazuri. Na baada ya hapo ilivyofika mwezi Disemba tukaingia kwenye nafasi pia ya kusaidia signing ya wachezaji ambayo tuliweza kusign wachezaji the likes of Morrison, Haruna Ditram. Wachezaji hao sisi tumelipa transfer zao au sign on fee zao 100%. Na sio hivyo tu, tukaingia pia kuisaidia klabu ya Yanga kwenye upande wa technical. Tumemleta mwalimu ambaye ana mataji 6 barani Afrika katika kipindi cha miaka 10. Na tumemleta fitness ambaye ni top level, tumemleta physio ambaye ana experience ya 25 years kutoka South Africa. Kwa hiyo hao wote ni katika kuisaidia klabu yetu katika upande wa technical bench. Lakini tulivyoona sasa tuna nafasi ya kusaidia sana na sana. Na unajua mahitaji ya vilabu vyetu ni kama bahari, eh?
Bahari makubwa.
Hayana mwisho.
Hayana mwisho. Kila siku linakuja jingine.
Yes. Kwa hiyo ukitaka kuendelea kusaidia, if you have, unaweza kusaidia. Lakini sasa tutengeneze kitu ambacho kitakuwa ni sustainable. Kitu ambacho kitadumu milele na milele. Patrick na ndugu yangu Salamba, mtakubaliana na mimi kwamba wako watu wengi wamepita katika klabu ya Yanga kama wadhamini, na udhamini wao umekuwa tu kwenye kugusa yale ambayo yanatokea on short term basis. Hakuna long term basis ambao wameifanya, kiasi kwamba yule mtu siku akiondoka klabu ya Yanga inarudi zero. Sasa sisi kwa kuunga mkono jitihada ambazo zilishaanza, it wasn't our idea kufanya transformation. Transformation ilikuwepo na mwenyekiti wetu Dr. Msolla alianzisha taratibu ya kufanya mabadiliko, na sisi tukaiona kwamba hii ina maana kubwa sana, ili tuifanye Yanga iwe na maisha marefu ya kujisimamia yenyewe, tuna kila sababu ya kuunga mkono transformation.
Okay.
Kwa hiyo it wasn't our idea, hailikuwa ni wazo letu, ilikuwa ni wazo la mwenyekiti, lakini sisi tuliona iko nafasi ya kuliboresha hilo wazo.
Sasa kabla sija Domi hatujachangia hapo. Kuboresha wazo ni kitu kinginecho, lakini kama unavyosema wamepita wengi, kila mmoja akiwa na la kwake na wakufika huku. Wengine walijaribu kuligusa hili lakini hawakuweza kulifikia huku. Wapi ambapo mliona kwamba sisi tutaweza? Kitu gani kitakachotuwezesha kuweza kuwa convince Yanga ili waruhusu hili na liweze kufikia kule ambapo linatakiwa lifike?
Yes. Kilichoanza cha kwanza tukiwepo, yani tusipokuwepo, bila sikuwepo, mwenyekiti aliunda kamati ya mabadiliko ya kimfumo ambayo kamati hiyo iko chini ya mwanasheria msomi Alex Mgongola na wajumbe wake kadhaa, ambayo kamati hiyo ilishaanza majukumu yake muda mrefu, na lilikuwa kwanza ni wazo la mwenyekiti wakati hajachaguliwa kwa mwenyekiti. Akasema nitahakikisha club na transform. Kwa alivyopewa nafasi akasema sasa naiunda kamati itakayofanya hilo jukumu. Kwa kamati iliundwa muda mrefu uliopita, na sisi tulianza concentrate na mambo ya timu. Lakini baada ya kamati hiyo kuwa imeendelea, mwenyekiti aliona kuna sababu ya kuniongeza kwa mjumbe katika hiyo kamati. Kwa hiyo niliingia pale kama mjumbe, na baada ya ku attend vikao kadhaa nikagundua mambo matatu. Na niyaombe ambayo mambo hayo matatu nikieleza hapa nitakuwa nimejibu swali lako.
Okay.
Eneo la kwanza ambalo niligundua ni taaluma sahihi ya kufanya transformation. Kamati yetu kama nilivyosema ina mtaalam Alex Mgongola ambaye ni mwanasheria, ina wataalamu wengine ambao wanatoka kwenye field tofauti. Ninaye kakaangu Ivan Tarimo, yeye ni mtaalamu wa mambo ya fedha. Ninaye Arafat Haji ambaye pia ni mtaalamu wa mambo ya fedha, yuko benki.
na wajumbe wengine ambao pia wanatoka kwenye kamati ya utendaji ya Yanga. Na mimi professional ni engineer. Tukasema sasa tukiunganisha mawazo yetu kweli tunaweza kufika malengo mazuri ya kuisaidia klabu ya Yanga. Lakini je, do we have the right knowledge ya kuitransform Yanga? Kwamba je, mfumo sahihi ambao unahitajika Yanga sisi tuna uwezo wa kuuleta? Kwa hiyo la kwanza nilogundua ni kwamba sisi tunaweza tukawa tuna nia njema na klabu ya Yanga, lakini tusiwe na taaluma sahihi. So nini tunachotakiwa kukifanya? La kwanza ni kuleta taaluma sahihi sasa ya transformation. Hapo ndio lilipozaliwa wazo la kumtafuta consultant, ambaye consultant yule kwanza ni mtaalamu wa mambo ya michezo, especially football, ni mtu ambaye amekuwa very successful kwenye idara yake ya michezo ambayo ni football, ni mtu ambaye amekuwa very successful kwenye management na uelewa mkubwa wa vilabu, hasa mpira wa kisasa unataka nini. Kwa eneo la kwanza tuliona la kusaidia ni eneo la taaluma sahihi ya kutransform. Eneo la pili ambalo ni muhimu pia ni eneo la secretariat au project team. Mimi ni engineer, nina majukumu yangu katika kampuni yangu ya GSM, na hao wote niliowataja wana majukumu yao. Je, kama tuna nia sahihi ya kuifikisha klabu haraka iwezekanavyo katika mabadiliko, tuna uwezo wa sisi kukutana mara moja kwa wiki au mara mbili kwa wiki? Process hiyo inaweza kutufikishia malengo yetu? Kwa hiyo la pili, unakuja kugundua hatuna muda wa kutosha. Kwa hiyo nini kinachotakiwa kufanyika ni kutengeneza timu ambayo itaifanyia kazi, secretariat au project team itakayofanya hiyo. Na eneo la tatu ni eneo la fedha. Transformation hii inahitaji kumgusa kila mwanachama wa Yanga na mpenzi wa Yanga aliyokuwa sehemu yote katika nchi hii. Unahitaji kuwafikia wale watu. Unawafikiaje wale watu kama huna vitendea kazi? Unawafikiaje wale watu kama huna materials kuprint document, kufanya vikao na nini? Vitu vyote hivyo vinahitaji fedha. Kwa hiyo sisi kama GSM na kumleta huyo mtaalam pia kunahitaji fedha. Kwa hiyo hayo maeneo matatu sisi tuliyaona ni muhimu zaidi katika kuboresha hii kamati yetu ya mabadiliko ya kimfumo. Eneo la kwanza taaluma, eneo la pili muda kwa maana ya team, eneo la tatu ni fedha, ambayo sisi kama GSM tuliona iko sababu ya kuongeza thamani. Tukiweza kuongeza hiyo thamani kwenye hiyo kamati, itapata taaluma sahihi, itapata sehemu ya kufanyia vikao vyao, itapata fedha za kujiendesha ikiwemo kusafiri kwenda mikoani, kukutana na wanachama wa Yanga, kukutana na matawi, kutengeneza document ambazo zitakuwa shared na watu wengine, kumlipa yule mtaalam. Kwa hayo maeneo matatu.
Naam, Dominic, umemsikia engineer. Wiki iliyopita tulijaribu kuzungumza katika maeneo tofauti tofauti. Na nafahamu kwamba umekuwa ukifanyia uchambuzi wa kinifu haya na mara nyingi tukiongea ukiuliza maswali mbalimbali kuhusiana na hili ambalo limetokea. Engineer ameweza kugusia maeneo hayo matatu ambayo yameguswa hapo na kule ambapo wazo ilianzia na wao ambapo waliamua kwenda kugusia. Sasa katika maeneo hayo matatu amekutajia idadi ya watu waliokuwepo, lakini likagundulika kwamba muda ambao hawa watu wako katika hiyo kamati hautatosheleza kuifanyia Yanga kile ambacho kinatakiwa kufanyika. Kwa hiyo lazima majukumu yagawanywe na kutafuta mtu sahihi kwenye uendeshaji wa timu. Sasa Domi, wachambuzi wengi na watu wengi wahariri walikuwa wakiandika hii, wengine wakienda upande huu, wengine wakienda upande huu. Kwa maelezo haya ambayo ameyatoa Engineer Hersi, unadhani GSM kama mdhamini aliingia katika sehemu sahihi na ametumia njia sahihi mpaka sasa hivi kuweza kufika pale?
Kimsingi kama ukisikia sababu amezungumza engineer ni kwamba wao wameingia kwenda kusupport kitu ambacho tayari kilikuwepo, lakini wakawa wanajaribu kutafuta mechanism, njia rahisi ya kufanya yale maono na utashi wa viongozi uweze kufikiwa. Kuna wakati unaweza ukawa unatamani kufanya kitu fulani, lakini ukawa hujui utapita njia gani. Lakini pia nafikiri walijaribu kuangalia pia kuiangalia klabu ya Yanga imepitia kwenye mazingira gani. Kama alivyozungumza, hii sio mara ya kwanza Yanga kujaribu kutaka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nadhani hii itakuwa ni mara ya tatu. Walishaanza Yanga kampuni, Yanga asili, ikaja ikashindwa kufikia malengo, ikaja awamu nyingine ya Bwana Yusuf Manji akataka timu aweze kuikodisha, ikaja kuzua taharuki kubwa, watu wakafika, ikashindwa. Lakini bado ile nia walikuwa nayo, lakini wakiwa katika kujiuliza, upande wa pili Doto yeye akaingia na staili yake, wakaanza kupiga hatua, no matter kama wamefanikiwa au hawajafanikiwa, lakini kuna kitu kinaonekana. Kwa hiyo klabu ya Yanga yenyewe ikawa inatafuta mekanizmu nzuri, lakini hizi timu ni timu za wanachama. Wakati unafikiria kufanya jambo lolote, lazima utengeneze upande wa pili Kuwafanya wanachama waweze kukubaliana au kuweza kuelewana katika kile kitu ambacho wanataka kuwapelekea. Sasa sio rahisi tu mkawa mmekaa Dar es Salaam, mmekaa vikao vya kamati labda sekretarieti ya timu na kutoa miongozo. Ni lazima mnapotaka kutoa miongozo mpate kitu stahiki, mpate kitu ambacho kitawafanya wanachama kwanza waweze kushawishika, lakini pia ipatikane modo ya kuweza kuwafikia wanachama. Hii ni klabu kubwa, ina wanachama nchi nzima, tunafahamu ina matawi kwenye kila sehemu, na hao ndio wenye timu. Mwisho wa siku, hata kama mtakuwa mmekaa mezani, mmetengeneza document zote, wao ndio watu ambao wanaweza kuamua hiki kipite au kisipite. Sasa hawawezi kwenda kuamua kwenye kitu ambacho hawakifahamu. Kwa hiyo ni lazima kwanza ipatikane modo, patikane wataalamu ambao watakuja kutengeneza mfumo ambao watakuja kuwalisha ile kamati na viongozi waweze kupata kitu stahiki, ili viongozi kupitia kamati husika sasa iweze kushuka kwa wanachama kwenda kuwapa kile ambacho wanafikiria kukifanya, na wanachama kwa nafasi yao watapata kuweza kutoa maoni, ili mwisho wa siku kiwe kitu shirikishi ambacho kimetoka kwa viongozi, kimekwenda kwa wanachama, na wanachama wamekwenda kutoa input zao. Ina faida moja. Faida ya kwanza ni kufanya kitu kiweze kuwa endelevu na kuona kwamba ni sehemu ambayo na wao wameshiriki. Kwa hiyo hata maendeleo ya klabu yakija kuonekana, maana yake sehemu kubwa wanachama watakuwa wameshirikishwa. Jambo la pili ni swala zima la pesa, amezungumza swala moja muhimu sana. Katika haya yote, kama kutakuwa hakuna pesa ambayo itakuwa inaweza kusupport hizo activity, nani ambaye atakwenda kufanya? Mchakato unaweza ukachukua hata wiki 3, unaweza kuchukua hata mwezi mmoja, lakini je, utakwenda kuwa ni competence kwa kiasi gani na utakwenda kuwa na manufaa kwa klabu kwa muda gani? Kwa nafikiri GSM waliangalia yote wakaamua kutengeneza mazingira rafiki, lakini wakati huo wana kazi moja kubwa kuhakikisha kwamba wanatengeneza mahusiano yaliyo bora kati ya viongozi na wanachama, na kuhakikisha kwamba kwenye kila ambacho kinakwenda kupatikana kwenye ule ushauri elekezi kutoka kwa Liga kinakwenda kufika kwa watu kwa wakati stahiki, na watu wanakwenda kutoa maoni ambayo yatakwenda kuingia, ili mwisho wa siku kuwe kuna faida, kwa sababu mimi sifikiri kwamba GSM wamekwenda kuwekeza ni gharama kubwa ambazo wanalipa. Nilisikia vile engineer kwamba kwa kila mwezi wanalipa karibia euro 20,000. Kwa hiyo katika hii pesa ya kwanza watakuwa wana miezi minne almost euro 80,000. Lazima iende na impact ianze kuonekana tokea siku ya kwanza ya kuingia makubaliano yao.
Naam, engineer.
Yes.
Kuna wewe ni engineer na nafahamu kwamba hata kabla hujaanza kujenga lazima uende ukakague eneo kutokana na ujenzi unaotaka, ufahamu eneo hili liko namna gani, hata msingi wa namna gani unaokwenda hapo mpaka usimamishe mjengo wako. Nafahamu hivyo vitu utanishinda, sitaweza kubishana na wewe. Lakini katika hili sasa, nini lilifanya La Liga? Kwa nini La Liga sio English huko kwenye kampuni labda ya ligi ya Uingereza, South Africa au wengi wanapenda kutumia pia kwa nini hapa Afrika, lakini mimi naona pia Afrika wengi wanajifunza kutoka huko. Waga sipendagi sana kuulizia hapa. Kwa nini kule kwenye maendeleo yale mliamua kwenda La Liga?
Okay. Tukianzia hapo kwanza, why La Liga? Hatukufika La Liga mara ya kwanza. Tulianza safari yetu ilianza nyuma kidogo. Kama tunakumbuka kupitia vyombo vyetu vya habari, ilipatikana ripoti ya mtaalam kutoka Portugal anaitwa Antonio Carrasco Pinto. Alitokea nchini Portugal, na mtaalam huyo alihudumu Portugal akiwa katika klabu ya Benfica kwa miaka 9. Na ukisoma CV yake ambayo inapatikana tu mahali popote ukijaribu kumsearch, amekuwa na safari ndefu sana kwenye mpira. Ni mtu mzima, na katika umri wake amehudumu wizara ya michezo ya nchini kwao, amehudumu Football Federation ya nchini kwao, amehudumu UEFA, amehudumu FIFA, amehudumu katika club Benfica, na alikuwa katika top level ya Benfica kama general manager kwa miaka 9. Na katika kipindi chake ameihudumia ile club na kuitransform vizuri sana. Na ukiangalia Benfica katika wakati wake, katika production ya wachezaji ambao iliwafanya, ni wachezaji ambao sasa hivi tunaenjoy kuwatazama. Goalkeeper wa Manchester City Ederson ni zao la hiyo management yake, na wengine wote kina Luiz hao ambao wako Arsenal, ingawa wamewaudhi hapa siku mbili tatu. Ukija kwenye kina Ramirez, kina nani, wote wamepita kwenye hiyo process. Kina Nemanja Matic ni wachezaji ambao wamekuwa produce, na ukiangalia for the past 10 years hawa jamaa wameuza over 600 million euros. Ni wachezaji ambao wametengenezwa chini na wamekwenda kuihudumia klabu yao. Na sio tu hivyo, sio tu kuuza wachezaji. Katika kipindi hicho Benfica Kipindi cha miaka 10 ambacho wameuza wachezaji wao, miaka 8 wamechukua ubingwa wa kwao. Kwa hiyo unaweza kuona ni very sustainable system of operation. Na yule mtaalamu alikuja, ni gharama kumleta. Alikuja akaniambia, Hersi, nataka nione hiyo club ambayo nataka nihudumie ili mimi niweze kuacha mambo yangu hapa nchini Portugal. Na baada ya kutoka Portugal alienda nchini Colombia. Alihudumia club inaitwa Millionaires Club for 2 years, akaifanyia transformation. It's one of the most decorative team in Colombia. Ina historia ndefu sana pia hiyo timu. Na akaisaidia ku restructure management. Kwa hiyo alikuja hapa tukaweza kuzungumza naye, tukampa tour ya 3 days, akakutana na mwenyekiti, aka-attend mechi yetu moja taifa, na safari yenyewe iliendelea hapo. Na baadaye akatupa recommendation zake. Kwa hiyo baada ya kukaa tukaona recommendation zake, kazi atakayoifanya kama yeye against payment ambazo atakuwa anazihitaji, tukaiweka, tukaileta kwenye kamati yetu, tukasema jamani, huyu ndio mtu atakayekuja, anaweza akatushauri, ofa yake ndio hii. Kwa hiyo baadaye tukasema no, let's find another option. Kwa hiyo baada ya kuhama sasa kwenda kwenye option ya kutoka kwa mtu mmoja, tukaenda sasa kwenye kampuni. Hapo ndipo tulipoangukia kwenye mikono ya La Liga. Haikuwa rahisi, kuwafikia ilikuwa ni ngumu, lakini baadaye walitufungulia milango. Mimi nikaenda Madrid, Spain, nikakutana nao, nikakutana na head of African Development, tukakaa nao. Baada ya kuwauzia klabu yetu kwamba Yanga sisi ni nani, historia yetu ni ipi, na bahati nzuri hawa wako dunia nzima, hawa watu wa La Liga. Nafikiri wao wanafahamu, Azam TV pia inaonyesha ligi ya La Liga ya Spain kupitia kwao, si ndivyo? Kuna agreement between you guys. Kwa hiyo hawa watu wapo dunia nzima, so they know everything. Na wakija Tanzania hawezi kuanza tu kuingia mkataba na Azam TV bila ya kuwafahamu Watanzania, kufahamu culture yetu, kuangalia kitu gani kinapendwa Tanzania na kuwa na data sahihi za Watanzania. Kwa hivyo tuliangukia kwao kwa sababu hizo. Sasa ninaomba nizitaje. La kwanza, La Liga ni moja katika ligi kuu tatu duniani zinazoangaliwa na watu wengi. Hilo la kwanza. La Liga wao kama wao, kama management ya La Liga, wana vilabu 42 ambavyo wanavisimamia. Vilabu 20 kutoka kwenye ligi kuu ya Spain na vilabu 22 kutoka kwenye ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo ownership ya La Liga iko based on 42 clubs na wao ndo wako chini yao, I mean portfolio yao. Kupitia pale, kama sisi tunataka kujifunza aina ya structure ya club ambayo inafanya vizuri, yoyote kati ya hizi tatu ambazo ya kwanza ni klabu inayomilikiwa na wanachama 100%, utaipata katika vile vilabu 42, the likes of Real Madrid, Barcelona na vinginevyo, ni ownership 100% ya wanachama. Aina ya pili ya uendeshaji ni klabu ambayo inamilikiwa na private 100%. Kuna vilabu kama Atletico Madrid kinamilikiwa na wanahisa au makampuni yanayomiliki, hakuna mwanachama hata mmoja. Kwa hiyo utaipata pale katika vilabu 42. Na klabu ya aina ya tatu ya uongozi ambayo ni klabu inayomilikiwa na wanachama na wadhamini, sio? Hiyo pia utaipata katika vilabu ambavyo viko kwenye portfolio ya La Liga. Kwa hiyo sisi kama klabu ya Yanga tunataka kwenda na either 100% wanachama, tutaipata pale klabu ambayo inaweza kuoperate vizuri, au tunataka tuchanganye wanachama na wawekezaji, tutaipata pale. Bahati mbaya hatuhitaji kuipeleka klabu yetu kwenda kumilikiwa na mtu mmoja, kwa hiyo option haipo. Kwa hiyo ukiangalia La Liga wanazo sifa zote hizo, lakini jingine ambalo ni muhimu kuliko vyote, La Liga ina marketing department very strong duniani. Nafikiri Azam TV inalipa gharama kule, ambavyo tukiangalia baada ya kuisoma vizuri La Liga, klabu zao zilikuwa zina struggle financially huko nyuma, lakini baada ya kuileta management ya La Liga kuisimamia ligi yao ambayo ni equivalent to board ya ligi ya kwetu hapa Tanzania, imeweza kuvifanya vile vilabu viwe very sustainable operationally. Cha kwanza, vile vilabu vina fedha ya kuweza kujiendesha vizuri, wanaweza kumwajiri kocha yoyote, wanaweza kumsajili mchezaji yoyote, wanalipa mishahara kwa wakati, wana training facility nzuri, wana methodology za ufundishaji nzuri, ambazo hizo mwisho wa siku zinakufanya ligi yako inakuwa very competitive, na mwisho wa siku bingwa atakayepatikana pale akija Ulaya anasumbua, anakuja, unajua Real Madrid mabingwa, Barcelona ni mabingwa, Sevilla ambao ni partner wetu sisi ni mabingwa wa Europa. Kwa hiyo sio tu kwamba wanajihudumia ndani, hapana, wakitoka pia nje ni mabingwa. Angalia Madrid akija huko kwenye Club World Cup anachukua, ni moja katika klabu ambayo ni the most successful club in the world, iko chini ya La Liga. Kwa hiyo ukiangalia there's no question about La Liga in every aspect. Hakuna swali kuhusu La Liga, Patrick, hakuna.
Yaani mtu akikwambia kwa nini hujaenda South Africa, tuweke hapa mizani South Africa, tuweke hapa na La Liga.
Kwa nini tumia wataalamu wa nyumbani
Nani? Niambie mmoja ambaye ameshawahi kufanya transformation ikawa successful.
wale kwa Doto?
Tusirudi huko. Huko tusirudi. Sisi tunataka kitu chetu kiwe ni mfano wa kuigwa. Na one of the promises ambazo tumepewa na La Liga ni kwamba tukitransform kwa ukamilifu wake klabu yenu, Afrika itakuja kujifunza Yanga. Kwa hiyo this is an asset ambayo tunakwenda kujenga kwenye himaya ya Tanzania. Watu watakuja kujifunza methodologies za kisasa za kutengeneza club, methodologies za kuendesha club. Watu watakuja kujifunza hapa Tanzania.
Namsikia engineer anavyosema methodology za kujifunza soka la kisasa hapa Tanzania. Kama mambo yataenda jinsi yalivyo, basi zitakuja kufundishwa hapa Tanzania. Kuna mengi bado tunayo, ni takriban dakika 25 sasa ambazo zinatupeleka kupata matangazo, kisha tarejea hapa kuangalia mfumo ambao Yanga wanaelekea wa mabadiliko kwa ukiweka kingambo transformation na kule ambapo wamepitia, walipo, wanapotaka wafike. Nipo na Engineer Hersi Said pamoja na Dominick Salamba. Tupate matangazo, turejee baada ya muda mfupi. Naam, tumerejea ndani ya kipindi Wednesday Night Live na tuko hapa tukiongea na Engineer Hersi Said ambaye yeye anatokea upande wa wadhamini wa Yanga GSM, ambaye ameelezea yale ambayo yaliwavutia na kuweza kukaa katika klabu ya Yanga, lakini kile ambacho anakifanya katika mabadiliko. Lakini pia ninaye mchambuzi Dominick Salamba ambaye pia tuko naye hapa akiendelea na uchokozi wake kuhusiana na masuala ambayo amekuwa akiyafanyia upembuzi na uchambuzi kwa namna tofauti. Naam, tunarejea na karibuni tena kwa mara ya pili.
Shukran.
Sasa umezungumzia mabadiliko, na katika mabadiliko duniani mabadiliko yanakujaga na sehemu mbili au namna mbili tofauti.
Ndio.
Kuna wanaoita faida na hasara, lakini zinatofautiana. Sasa nyinyi mmekuja na mabadiliko, lakini lazima kwa mfumo wa soka la Tanzania kuna maeneo ambayo yataathirika. Maeneo gani ambayo yataguswa iwapo mfumo huu wa mabadiliko haya yatapitishwa?
Shukran. Nashukuru tena kwa hii nafasi ya kuiclarify vizuri transformation. Maeneo yatakayokwenda kuathirika positively, kwa maana chanya, ni maeneo yafuatayo. Transformation yetu imebase kwenye kuangalia aina ya umiliki wa klabu yetu, kwa maana ownership. Kama nilivyosema kuna aina tatu: 100% wanachama, 100% watu binafsi, na mchanganyiko kati ya wanachama na watu binafsi. Kwa hilo ni la kwanza, tutakwenda kuiangalia. Mwongozo ambao tumepata kutoka serikalini, hivi vilabu ni vilabu vya wanachama. Kwa hiyo sisi malengo yetu ni kufanya wanachama wamiliki kama sio asilimia zote basi asilimia nyingi, kwa maana majority shareholder. Kwa hilo ni eneo la kwanza. Aina ya pili, eneo la pili litakwenda kuathirika ni structure ya uongozi. Vilabu vya kisasa vyote duniani tunajua vina rais. Sisi klabu yetu ina mwenyekiti. Hawa watu wawili wana tofauti gani? Mwenyekiti na rais wana majukumu gani? Wanapatikanaje? Kwa hiyo hapo tunakwenda kujifunza kwa nini vilabu vilivyoendelea vina CEO. Sisi tuna katibu mkuu. Hawa watu ni sawa, wana tofauti gani kwenye majukumu? Vilabu vilivyoendelea vina board of directors. Si klabu yetu ina excom, kwa maana ya kamati kuu ya utendaji. Kuna tofauti gani? Wanapatikanaje hawa wajumbe wa bodi na hawa wajumbe wa kamati kuu? Tunafahamu sisi wajumbe wetu wanapigiwa kura na kuna nafasi chache za mwenyekiti. Je, kama kuna watu ambao wanakuja kuwekeza Yanga, anatamani mjumbe wake anayekwenda kwenye bodi apigiwe kura wakati ametoa fedha kama mmiliki wa timu? Kwa hiyo hapo tunakwenda kujifunza members wanaingiaje kuwa wajumbe wa kamati ya bodi, wajumbe wa bodi, na sisi against system yetu ya kisasa ambayo tunayo inayotaka mjumbe kuingia kwa kupigiwa kura. Kwa hiyo haya yote tunakwenda kujifunza kwenye upande wa eneo la management. Kwa hiyo restructuring of management tutajifunza. Eneo la tatu litakalokwenda kuathirika kwenye hii system ni kitu kinachoitwa fan engagement, jinsi gani ya mwanachama kushiriki kwenye klabu yake. Mimi na wewe tunajua na Watanzania wote kwamba timu yenye mashabiki wengi Tanzania ni klabu ya Yanga. Je, kuna mfumo gani wa kuwaunganisha hao mashabiki na wanachama na timu yao? Hakuna kwa sasa. Mimi na wewe tunajua dhahiri kwamba mtu atajiita mwanachama wa Yanga kwa kuwa na kadi ya kuwa mwanachama, si ndivyo? Lakini nikuulize, hiyo kadi unaitumia wapi?
Matumizi ya kadi yenyewe.
Hakuna.
Zaidi ya siku ambayo unaingia kwenye mkutano mkuu, na mkutano mkuu unafanyika mara moja au mara mbili kwa mwaka. Kwa hiyo maana yake kadi ile utaitumia mara moja au mara mbili kwa mwaka, au utaitumia wakati wa uchaguzi, na uchaguzi ni baada ya miaka 4. Je, huo ndo uhusiano kati ya mwanachama na klabu yake? Hapana. Kwa hiyo tunakwenda kutafuta njia sahihi ya kuwafanya wanachama wawe sehemu ya klabu yao, na tukiweza kufanikisha hivyo, maanake mwanachama katika matumizi yake ya kila siku atakuwa ni sehemu ya klabu. Kwa hiyo inaitwa fan engagement. Eneo la tatu ni eneo la masoko. Eneo hili linaongeza thamani sana kwenye mafanikio ya vilabu vikubwa duniani, na ndo hapo wanapopata pesa ya kulipa watu mamilioni kwa wiki. Kwa hiyo eneo hili ni muhimu sana, tunakwenda kujifunza jinsi gani idara ya masoko inafanya kazi. Idara nyingine inakwenda kuathirika ni idara ya mawasiliano, communication department. How does a football communicate? Mfumo gani sahihi? Siku hizi tunajua tuna mainstream communication kama TV na radio, lakini kuna social media ambazo sehemu nyingine pia ni kipato kikubwa sana kwenye club. Je, club inafanyaje communication zake? Ukiachilia mbali idara hiyo, tunakuja idara ya sheria, legal and compliance. Je, inafanyaje kazi? Klabu ya Yanga inaingiaje mikataba na stakeholders wake? Ukiweza kufanya mikataba yako vizuri utafanikiwa. Kwa mfano sasa hivi tuna mikataba na wachezaji ambao pia ni muhimu. Je, unafanyaje mikataba mizuri na wachezaji kwa maslahi ya club na maslahi ya mchezaji? Hiyo pia idara hiyo inakwenda kunufaika positively. Lakini ukiachilia hapo, kuna idara inaitwa football development, mafanikio au maendeleo ya kitimu. Sisi klabu yetu ya Yanga na klabu nyingi za Tanzania, mafanikio yake yanatokana na kununua wachezaji kutoka nje na kuwaleta hapa. Je, huo ndo mfumo sahihi? Wakati klabu inatakiwa iuze wachezaji wake kwenda nje, na by default yule mchezaji ameshindwa kuuzwa au hudumiwe kwenye klabu yake. Kwa hiyo haya maeneo yanakwenda kutengeneza timu ambayo iko very competitive, kuanzia kwenye misingi sahihi ya kukuza wachezaji, na kwamba ukilazimika kusajili mchezaji mmoja, basi awe ni mchezaji mmoja au wawili, isiwe tena kikosi kizima hakuna hata mchezaji mmoja ambaye amekuwa develop kwenye eneo lako. Kwa hiyo idara ya football development inakwenda kuathirika, na tutajifunza kutoka kwa wenzetu. How are they setting up their academies? Academy zao zinakuwa na nini? Facility gani? Teknolojia gani ya kisasa ambayo mwisho wa siku mchezaji atakayetengenezwa Tanzania kwa vigezo vya Sevilla ataweza kwenda kuhudumia ligi ya Spain, anaweza kwenda kucheza Ulaya. Kwa huko ndo tunapotaka kwenda. Na by default yule mchezaji ameshindwa kwenda kuuzwa kwenye hivyo vilabu vikubwa, basi ataihudumia klabu ya Yanga. Na baada ya hapo anaweza kuuzika pia.
Nimecheka kidogo hapa, unajua natabasamu, nimesikia Sevilla nikaa naangalia angalia rangi zile za Sevilla.
Hayo ndio.
Kidogo.
Rangi na niweze kusema kwa hii ni partnership. Sisi kama Tanzania tuna bendera yetu ambayo ina rangi ngapi? 4, si ndivyo? Lakini rangi ya njano ya Tanzania ina maana gani?
Madini.
Madini, si ndivyo? Lakini rangi ya njano inaweza kuwa katika nchi nyingine ambayo haina madini. Sijui kama unaelewa.
Wakawa na maana yao tofauti.
Wakawa na maana yao tofauti. Sisi klabu yetu ya Yanga ina njano na kijani na nyeusi, si ndivyo? Hizi sisi tuna maana zetu kwa Watanzania. Tukitoka nje ya Tanzania wao wanaweza kuwa na maana nyingine.
Watu hawaelewi kabisa maana yake ni nini.
Lakini sisi na wenzetu wa jirani hapa rangi zao wao na tafsiri yao hatuwezi kufanana, lakini tunafungua mipaka. Hii dunia ya mpira ni dunia ambayo inahitaji kufungua mipaka. Club kama hizi zinaweza kumdevelop mchezaji hapa akaenda kucheza timu nyingine akauzwa. Kwa hiyo this is a business partnership. Wewe una tafsiri yako ya kibiashara na mimi na tafsiri yangu ya kibiashara. Tukikutana tunakutana kwa common goal. Wewe unahitaji huduma fulani na mimi nahitaji ile huduma, tunakutana pale. Haimaanishi rangi ya Sevilla inahusiana na klabu ya Yanga. Wao watabaki kwa Sevilla, sisi tutabaki kwa Yanga. Straight away.
Nimezungumza vizuri kwa sababu unajua miaka kadhaa ilikuwa ni matatizo, lakini imeweza kuwekwa katika njia sahihi ya kibiashara kabisa, kwamba unapofikiria kitu kibiashara usifikirie rangi, fikiria kile ambacho kitaweka kwenye meza na faida kwa pande zote mbili.
Yeah. Yes. Yeah.
Nimesikia engineer akizungumza, ingawa bado nataka kurudi kwake sasa kuangalia watadili nayo vipi hayo yote hayo ambayo wameyazungumza hivi sasa, kwa namna gani wataweza kwenda nayo. Ameweza kufafanua mambo mengi katika muda mchache huu. Natamani kipindi nilikuwa na masaa mawili au matatu. Lakini kuna njia ambazo zimeonekana kule ambapo mdhamini GSM pamoja na chairman wa GSM wanataka hiki kiende ili kiweze kufanikiwa. Sasa Domi, mazungumzo na mawazo ya watu yanakuwa katika namna tofauti tofauti. Swala ambalo mojawapo ameligusia ni kuhusiana na uendeshaji na maeneo ambayo yataathirika, kwamba kumekuwa na mazoea na kuna kuishi kutokana na mazoea. Sasa mfumo utakuwa unaleta mabadiliko hususan katika uendeshaji katika idara mbalimbali, na hapa kutakuwa kuna waajiriwa wa kudumu, sio tena engineer anatoka zake GSM labda tena anakuwa na kitu kingine pale cha kufanya kazi. Kwa hiyo kila idara, masoko, Hizo idara za sheria na nini zote, ina maana kwamba wewe umeajiriwa kwamba ni mwanasheria wa Yanga, wewe ni mtu wa masoko wa Yanga.
Kama ambavyo mzungumza ni kitu ambacho ni cha msingi na ndio kitakwenda kutoa afya, lakini bado kunakuwa kuna changamoto moja ambayo na mimi nilikuwa naifikiria, kwa sababu lazima unapotaka kwenda kwenye mabadiliko kwenye hizo idara, lazima upate watu ambao watakuwa wako pale 24 hours wameajiriwa na ambao watakuwa wapo committed na Yanga, kwa maana kwamba wanakwenda kudeliver kile ambacho klabu inakuwa ina maono. Na hata huu uwekezaji ambao unakwenda kufanyika au haya mabadiliko, maana yake yanakwenda kuchukua muda kama tulivyozungumza, yana phases ambazo zinakwenda, ambayo yanaweza kaenda mpaka kwa miaka 3. Lakini wakati vitu vinaendelea, lazima klabu ianze kutengeneza mazingira ya kuwapata hao wataalamu. Swali linakuja, kipindi hiki sasa ambacho tunaelekea kwenye mabadiliko na yanakwenda kutokea mabadiliko ya kiuongozi, kuna nafasi ambazo watu watakiwa waweze kuajiriwa, na klabu ina nguvu gani kipindi hiki kuhakikisha kwamba pengine itakwenda kuweza kuhudumia wale watu? Jambo la kwanza. Lakini jambo lingine la pili la kufikiria, yani mambo yote haya mabadiliko, uongozi na nini, yanakwenda kugusa timu. Shabiki yeye pamoja na mambo mengine yote, yeye anaangalia timu performance, timu inafanyaje, usajili unakwendaje, wanapatikana wachezaji wa namna gani, na katika huu muda wote timu je inapata matokeo? Na unapozungumzia usajili, unapozungumzia matokeo, lazima unazungumzia pesa, na sio pesa ndogo. Ili kuifanya Yanga iweze kuwa klabu kubwa, lazima iwe na wachezaji ambao wanafanana kwenye klabu ya Yanga ambao wanaweza kwenda kucompete. Je, hilo jukumu kama wadhamini na kushirikiana na uongozi wanaliweka vipi? Wamejiandaje kipindi hiki ambacho timu inakwenda kwenye mabadiliko kuhakikisha kwamba timu ina perform vizuri, lakini pia kama kuna idara za msingi ambazo zitakuwa takiwa watu waweze kubii haya kwenye klabu, nani anakwenda kuingia gharama za kwenda kuwalipa wale watu katika muda huu?
Naam, engineer, swala ameongea Salamba, lakini kwanza kabla sijaja huko, maana huku napo kuna mwendelezo wake na ligi inaendelea sasa hivi, na najua kwamba ili timu iweze kuendelea kuwa na mvuto, michuano ya kimataifa na mambo mengine mambo yanahitajika, lakini kwamba haya uliyazungumza yote mnadili nayo vipi?
Ndio. Sawa, naomba nianze la kwako Patrick, alafu nitarudi la Dominic. La kwanza katika mtiririko ambao tumeuandaa hapa, nazungumza sasa kama sehemu ya kamati ya mabadiliko. Tuna kamati ya mabadiliko ya kimfumo ambayo iko chini ya Alex Mgongolwa, mwanasheria wetu. Sisi tunapokea mawazo kutoka La Liga.
Ndio.
Tunapokea mawazo, tunayaweka kwenye meza, tunayadadavua kwa uhalisia wa Kitanzania. Sawa, hilo la kwanza. Kwa La Liga wanakuja kama consultant, watatushauri kamati yetu. Tunapokea, na bahati nzuri katika kamati yetu tuna wajumbe kutoka kamati kuu ya utendaji ya Yanga ambao wote ni Watanzania, kwa maana ya kwamba tunajua uhalisia wetu.
Okay.
Kwa hiyo tunayapokea yale, tunayadigest vizuri, tunayaweka katika mfumo wa Kitanzania. Hilo la kwanza. La pili, mapendekezo yao yanakwenda kwenye kamati kuu ya utendaji wa Yanga. Nisikilize vizuri hapa.
Kamati kuu, sawa.
Sawa? Procedures zinakwenda kwenye kamati kuu ya utendaji. Kamati kuu itatupa baraka kwa sababu ni sehemu ya haya ya transformation. Sio kwamba watakuja kushtukizwa. Watapewa ni wajumbe wao wako kwenye kamati. Kwa hiyo tutawaandikia ile document ya kwamba mfumo wetu utakwenda hivi na hivi kutokana na taaluma tulioipata na mahitaji yetu sisi. Sawa? Tukimaliza hapo, wakitupa baraka, kamati hii itachukua mapendekezo na kukutana na matawi, viongozi wa matawi, na kuwapa huo mfumo. Kama mabadiliko ambayo tumeyaona ni haya na haya na haya. Baada ya kumaliza pale, tutawapa wajumbe nafasi wa zile branches, yale matawi, kuwafikishia wananchi wao, wajumbe wao, na kupata mapendekezo yao. Na mapendekezo yakirudi kwenye yale matawi, mapendekezo yale yataletwa kwetu tena, kwa maana ya level ya ushirikishwaji sasa.
Okay. Kwa ule mzunguko wote kule kwenye matawi wakishafikia na kuyapitia, wanaleta sasa minutes zao za kikao na yale walioyapitia.
Yes. Tumependekeza haya katika mapendekezo yenu, hili tumelipitisha, hili hapana, lirekebisheni, hili litoke kabisa. Tutayapokea yote na kuyaweka vizuri. Na wakati huo sasa, katika makubaliano ambayo sisi tumekubaliana, kamati yetu tulipendekeza iundwe kamati tofauti ambayo ni kamati ya sheria na mabadiliko ya katiba. Haya yote ambayo yamependekezwa hapa katika mabadiliko ya kimfumo yanaweza kuwa yanabadilisha katiba yetu kwa namna moja au nyingine. Kwa mfano, katiba yetu inamtambua mwanachama wa Yanga ambaye mwenye kitambulisho cha wanachama. Haimtambui mwanachama ambaye amekuwa registered through electronics, Aidha amejisajili kupitia benki au amejisajili kupitia simu yake au amejisajili kupitia application, haimtambui. Kwa hiyo tukija na njia ya kuwaengage wanachama au kuwahusisha wanachama na klabu yao ambayo itaturuhusu mtu akachukua simu yake akajisajili na kuwa mwanachama, manake haipo katika katiba yetu. Kwa hivyo tunafanyaje sasa? Mapendekezo yale yanakwenda kwenye kamati ya mabadiliko ya katiba. Hilo nimekupa mfano wa kwanza. Eneo la pili, kwa mfano, tukisema sasa tunataka kubadilisha, badala ya kuwa na katibu mkuu kwenye timu yetu tuwe na CEO. Katiba yetu inamtambua katibu mkuu. Kwa hivyo mapendekezo yale yakipitishwa na wanachama yakarudi kwetu kwamba tubadilishe tuwe na CEO, maana yake yanatakiwa yaende kwenye kamati yetu ya katiba. Kamati ya katiba itoe mapendekezo ya mabadiliko ya katiba kwamba badala ya kuwa sasa na katibu mkuu tutakuwa na CEO. Mapendekezo hiyo, mfano wa pili.
Yeah.
Mfano wa tatu, kwa mfano tukiwa na sasa hivi tuna Excom ambayo inapigiwa kura. Mfumo ukihitaji kuwa na bodi, board of directors, wale wajumbe wake labda watakuwa wanapatikana kwa njia fulani.
Directors.
Kile kitendo cha kubadilisha kutoka kuwa na board of directors, kutoka kuwa na Excom kuwa na board of directors, sawa bana, hakipo kwenye katiba yetu. Kwa hiyo kitakwenda kule kwa ajili ya kutengenezewa mapendekezo ya katiba. Kwa mfano sasa hivi tunaye makamu mwenyekiti, labda mfumo wa kisasa haumuhitaji makamu mwenyekiti, maana yake unakwenda kuathiri katiba. Kwa haya yote sasa, mapendekezo haya, kamati ya Bwana Alex haitakuwa na mamlaka ya kubadilisha katiba. Hapo sasa ndo tunawapata wataalamu wa mabadiliko ya katiba.
Sasa hapo hapo kabla hujaenda mbali, nimeona kuhusika kwa wanachama na kuna kitu kimenigusa kichwani kwamba Watanzania au wapenzi wa mpira mara nyingi wanapokea ripoti tofauti, na wale wateule ambao watakuwa labda ni viongozi wa matawi na nani watapata elimu ile kuelezewa ili waeleze watu wao.
Ndio. Ndio.
Hamna njia ambayo wanachama wanapelekewa elimu physically, elimu ambayo wanatakiwa kupewa wale wajumbe wale ambao wako ambao ndio wanaongoza matawi ifike moja kwa moja kwa wale wenye maamuzi wanachama, kwa sababu mara nyingi zinatokea taarifa ya kwamba anayepewa taarifa akienda kueleza kule anaeleza tofauti.
Ndio.
Au wataalamu wataenda wapi?
No, tutafanya hivyo vikao. Patrick, tunafanya hivyo vikao. Tunaweza tukawa tuna semina kidogo tukawaita watu ambao ni wanachama pamoja na viongozi wao wa matawi kuwafikishia hiyo taaluma.
Okay.
Ndio maana nilikwambia kuna gharama hapo kwenye operation ya hii kitu.
Maana hilo ndio nimeshtuka, maana ulisema unaleta Kitanzania.
Yes.
Sasa nikajua Kitanzania mtu asipoona mbona kule wameenda wataalamu waliolipitia ili huko hawajafika, au ujumbe ukapelekwa tofauti.
Yes. Ndio. Yeah. Ndio maana yake sasa tutakuwa tunayo process ya ushirikishwaji sasa.
Okay.
Tutaiona inakaaje, tutaiweka vizuri. Kwa baada ya kumaliza process, ile kamati yetu ya mabadiliko ya katiba itapokea yale mapendekezo yanayotoka kwenye kamati yetu ambayo nimekutajia tu mifano.
Yeah.
Sawa? Halafu watayatengenezea rasimu ya mabadiliko ya katiba. Ile sasa itaenda kwa wanachama kwenye mkutano mkuu kwa ajili sasa ya kupata endorsement. Kwa hiyo ikipitishwa kwenye mkutano mkuu wa wanachama, maana yake mapendekezo yameshirikisha kwanza kamati, pili kamati ya utendaji, tatu matawi, nne kamati ya mabadiliko ya katiba ambayo ni it's a separate entity, halafu inakwenda kwenye mkutano mkuu sasa kwa ajili ya kupata baraka za wanachama. Kwa hiyo umeona hapo, niseme tu kakaangu Alex hana nafasi ya kubadilisha katiba, yeye ataishia kwenye kutoa mapendekezo. Kamati ya katiba sasa ambayo ina wataalamu, baba zetu kina Mzee Madega, wanasheria wale wataalamu wale ambao wanaijua katiba ya Yanga in and out, na wao watakuwa na nafasi yao ya kuangalia mapendekezo na kusema hili litaathiri katiba, hili halitaathiri, hili haliwezekani, hili linawezekana. Hii zoezi ni la ushirikishwaji 100%.
Imepita? Ndio. Haijapita?
Haijapita hapana, yes.
Hapana. No. Naisubiri hiyo siku kwa hamu sana. Kuna swali Domi ameliuliza hapa hasa kuhusiana kwamba ili wanachama waendelee na ule moto, mara nyingi wanapenda timu yao ikiwa iwe na performance. Mmeichukua Yanga na ni jambo ambalo halijafichika. Mmeichukua Yanga ikiwa katika hali mbaya.
Ndio.
Haikuwa hali nzuri.
Tunaidhamini Yanga, hatujaichukua.
Mmeidhamini Yanga. Na nirekebishe hii kwa sababu wengi wanajua GSM kaichukua Yanga. Mmeidhamini Yanga ikiwa katika hali mbaya.
Yes.
Mmejaribu kufanya usajili katika mzunguko wa pili, kuitoa Yanga kule makeni, kwa kina Kindoki, kumleta Metacha na vitu kama hivyo. Lakini focus kubwa ni kwamba lazima watu au mashabiki wa Yanga na wenyewe wawe na furaha kwamba timu yao ina perform.
Ndio.
Sasa katika hili nyinyi mnafanya nini sasa wakati mnaelekea katika mabadiliko ili standard ya Yanga ibakie pale ilipo?
Ndio.
Maana mnafukuzana na Mungu mnajua sasa hivi.
Sawa. Sawa. Nirudi hapo nyuma kidogo. Ndugu yangu Dominic ameuliza maswali mawili. Swali la kwanza ameuliza position za watu kuajiriwa.
Ndio.
Swali la pili ni performance ya timu.
Performance.
Niseme kitu kimoja, mfumo utakavyokuwa umetengeneza, mfumo utatengeneza mahitaji ya watu. Mfumo hautatengeneza mtu kuwepo.
Kwa hiyo mfumo utasema katika hii structure anahitajika rais, hahitaji kwamba anahitajika fulani. Kwa hiyo hatutengenezi nafasi za watu, tunatengeneza nafasi technically za huyo mtu kufit in. Sio kwamba kwa sababu Patrick upo utakaa pale, hapana. Mfumo ndio utakao, kama unakuhitaji na una sifa hizo ndio utakaokaa. Kwa hiyo tukisema kwamba anahitajika CEO, maana yake CEO tuta define profile yake. Huyo CEO anatakiwa awe na sifa 1, 2, 3, 4. Na sio tu kwa sababu Patrick uko pale Yanga tutakuweka uwe CEO. Hapana. Kwa mfumo ndio utakaokuhitaji, sio wewe uhitaji mfumo.
Kwa hiyo katika hili sasa na nafikiri wengi walikuwa wakijiuliza kwamba katika vilabu hivi imekuwa ni kwamba mtu ana uwezo wa kudeliver katika masoko na nini, lakini anaangaliwa kwamba bwana huyu ni mwanachama wa Yanga, ameifanyia nini Yanga, au yuko hapa katika nani.
Ndio.
Kwa hiyo ni kwamba itaenda na profession na kile kitu ambacho mtu amedeliver na anachotakiwa akideliver katika timu.
Exact. Kwa hiyo ni profile maana yake.
Sawa.
Nafasi ya masoko anahitajika director wa masoko mwenye sifa 1, 2, 3, 4 bila kumwangalia kwamba Patrick yupo au hayupo. If you fit in, kama una fit in kwenye position, well and good. Hau fit in pale, tutakwambia tunakushukuru. Kwa hilo la kwanza. Lakini la pili ni swala la performance ya timu. Yes, sisi kama wadhamini nataka niwahakikishie mashabiki na wapenzi wa Yanga, kwanza watoe hofu. Sawa?
Iangalie kamera hiyo vizuri yes.
Kwanza watoe hofu. Sisi hatujawahi kufeli. Nataka nikwambie msimu ujao tutakuwa na timu nzuri zaidi kuliko ya mwaka huu.
Msimu ujao.
Msimu ujao wa mwaka 2020 2021 we'll have a better team than what we have now.
Ndio.
Sisemi kwamba wachezaji wetu ni wabaya au ni wabovu, hapana. Timu yetu ni nzuri, lakini tutakachokifanya, there is a big room of improvement. Sawa? Tutaelekea kuimprove timu yetu katika idara nyingi sana. Na mchezaji atakayesajiliwa, he should be a top player kwa ajili ya delivery, sio kwa ajili ya majaribio. Wachezaji watakaokuja msimu unaofuata hawaji hapa kwa ajili ya kujaribiwa. Watakuja hapa kwa malengo tuliokuwa nayo ya kubeba ubingwa wa ligi mwakani. Hao ndio wachezaji tutakaokuwa tunawasajili. Wachezaji wakuja kubeba ubingwa, sio wa kujaribiwa. Kwa hiyo ni watoe hofu wana Yanga. Kwanza tuwe na subra. Najua msimu huu unaisha vibaya kwa sababu washabiki wetu wamekuwa very disappointed na performance ya team. Yes, mi bahati mbaya ni mpenzi wa uhalisia. Nakubaliana na baadhi ya wachezaji, they don't fit our profile kabisa. Kwa hiyo hao fagio litapita la chuma.
Na kwa nini hapa Tanzania hapa Hersi, ni uzuri kwamba mnaisaidia, mnaidhamini Yanga. Tumekuwa tukichukua wachezaji ambao either hawachezei timu zao za taifa, hata za wakubwa au za vijana, na wanakuja hapa wanapata nafasi kwa mchezaji ambaye anacheza timu ya taifa ambaye anaonekana ana ubora kuliko yule. Kwa nini wachezaji hawa professional wanaoletwa wengi, yani profile zao hazipo katika level ya juu katika vilabu, hata kama wanacheza timu ya taifa wakitokea ndani?
Kuna shida kidogo ya recruitment system, ndio kitu ambacho tuna fail sana Tanzania. Recruitment system yetu haiko sawa. Inaweza kufanywa tuna watu ambao kwa namna moja au nyingine hawajafanya upembuzi yakinifu. Kupitia transformation yetu katika ile idara ya football development, kuna idara sahihi inaitwa scouting. Scouting ni idara ambayo itakwenda kufanya analysis ya mchezaji anayehitajika. Shida yetu sisi, unajua tunamsajili mchezaji kwa sababu ana jina fulani, lakini ukimwangalia yule mchezaji, how is he going to fit in kwenye timu yako, haupati nafasi yake. Kwa hiyo utajikuta unamsajili tu mchezaji kwa mhemuko, lakini kupitia idara ya scouting, maana yake utakaa na mwalimu, mwalimu atasema mimi mfumo wangu unahitaji 4-3-3. Katika hii 4-3-3 namhitaji winga wa kulia ambaye anaweza kuwa na sifa 1, 2, 3. Mnam-highlight hizo sifa, mkishazipata mnazi highlight, mnaangalia kwenye ligi ya ndani kuna mchezaji mwenye sifa hizo amekosekana, mnamwangalia, mnatoka nje ya Tanzania, mnaangalia Afrika kuna mchezaji gani ana fit in kwenye profile, mnafunga safari ya kwenda kumtazama yule mchezaji akiwa anacheza, mnaangalia statistics zake akiwa anacheza physically. Hiyo ndo system sahihi, na baadaye kuleta recommendation kwa mwalimu. Mwalimu anasema yes, katika option tatu hizi huyu anafaa, huyu hafai, au anaziweka katika priority. Namba moja ni huyu, nikimkosa huyu niende kwa huyu, nikimkosa huyu niende kwa huyu. Kwa hiyo ndio system sahihi ya mpira wa duniani unavyokwenda kwenye recruitment. Tatizo letu sisi tunafeli wapi? Kamati ya usajili inakuja kutangazwa mwishoni mwa msimu. Angalia hapo. I mean, it's a mistake. It's an obvious mistake.
Yeah.
Inawezekana huyo mtu hajashiriki ligi nzima.
Yeah.
Sawa? Amekuja kuoa kwenye kamati ya usajili. Kwa hiyo kwenye kamati ya usajili pale bana, sajilini tunahitaji wachezaji watano. Hatujafanya analysis ya mwaka mzima ya kuangalia timu yetu na fullback wa kulia yes, fullback wa kushoto hapana, tuongeze nafasi hii hapa. Je, kuna wachezaji wangapi wa ndani wanaweza kufit in kwenye position? Wachezaji wangapi wa nje? Kwa baadaye ile kamati ikija haijaja kwenye uhalisia ule wa kuanalyze game by game na performance ya mechi na mchezaji individual. Mwisho wa siku unakwenda kusajili mchezaji ambaye kwanza wewe siku hiyo ndio unakutana naye kwa mara ya kwanza, haujawahi kumfuatilia, lakini la pili inawezekana huyo mchezaji hafit in kwenye system yenu. Hilo ndio tatizo letu. Kwa hiyo kupitia transformation tunakwenda kutengeneza football development, na chini yake kuna kitengo cha scouting ambacho kitaweza kufanya taaluma sahihi ya kumanalyze mchezaji.
Salamba, tukimalizia, tuje tumalizie kwa engineer, kwa maana naona muda tayari tunaishakana. Amezungumzia transformation hiyo na jinsi ya kupata wachezaji. Tanzania hamna siri. Unaweza ukasikia hata Jackson Upanda ni meneja wa mchezaji. Unaweza kusikia Jackson Mpanzi ni meneja wa mchezaji. Na wamekuwa na ushirikiano na unasaba na watu aidha wa vilabu mbalimbali wakipeleka wachezaji. Kwa hii anachokizungumzia Engineer Hersi inaweza ikawa sasa inaondoa kupata wachezaji kutokana na ushikaji au kupata mchezaji kutokana tu na uswaiba ambao watu wamekuwa nao, na kwenda katika kupata wachezaji ambao wanahitajika na kupitishwa na kamati kwa mfumo sahihi.
Kwanza kimsingi ambayo amezungumza engineer, kama kwa hiko anachokizungumza kitakwenda kukubalika kwa wale ambao wapo kwenye hizi klabu, tunafahamu ni kitu kikubwa sana, kwa sababu mara nyingi sana ambacho nakwenda kukiona ni kwamba usajili unakuwa unafanyika yakiwa sio mawazo ya benchi la ufundi mara nyingi, na kingine kwa sababu umekuwa ni kama ni sehemu ya siri, sio siri, yani timu zetu zimekuwa mchezaji anakuja hujui amekujaje, kama mwalimu alimhitaji kwa dau gani, kwa mkataba gani, kama kuna usiri ambao ni mkubwa, ndio ambao unapelekea sasa hata ambao walikuwa pengine hawana sifa kuweza kuingia kwenye huo mchakato. Kwa hiyo nafikiri njia sahihi kwanza ni kutoa room kwa benchi la ufundi liweze kuwa na nafasi yake kuangalia, kwa sababu wao ndio ambao wameshiriki kwenye ligi kwa 100%. Sababu yeye ndio kama ni mwalimu, kama ni kocha msaidizi, kocha makipa, maana yake amecheza kwenye mechi 38. Kwa hiyo ameweza kuona timu zote ambazo amekutana nazo kwanza, na wameweza kugundua ubora na madhaifu ya kwenye kikosi chao, lakini na ubora wa watu wengine. Kwa hiyo nafikiri hao ndio watu ambao wanatakiwa kwanza wapewe kipaumbele, badala ya kutoka pale sasa, kama kuna mahitaji ya ziada, lakini pia yatategemeana na malengo na maono ya klabu. Kwa mfano, klabu haiendi kwenye michuano ya kimataifa, sawa, kwa mfano ipo kwenye ligi. Je, kikosi ambacho unacho kinaweza kukusupport kuchukua bingwa wa ligi ya ndani? Swala la msingi kujiuliza. Kama hakiwezi, ndipo unaweza kufanya usajili mwingine mkubwa. Unakwenda kwenye michuano ya kimataifa, malengo yako ni nini? Kwenda kuishia kwenye hatua gani? Kama unataka kufikia hatua ya robo finali, wachezaji ambao unakwenda kuwasajili kutoka Kongo, wapi na sehemu nyingine, wanaweza kuja kufiti kwenda compete na wale ambao wanafikia kwenye hizo hatua. Kwa hiyo lazima hayo yote yaweze kuangaliwa, lakini ule mfumo sahihi wa usajili, nani anakwenda kusajili na anakwenda kusajili akiwa amebeba maono ya klabu au amebeba maono yake binafsi. Sababu kuna kitu tunakuwa tunakuta mengi sana kinakuwa kinazungumzika, kuna mambo ya 10% haya yamekuwa yakizungumzika sana. Wachezaji wanakuja kwenye hizi timu mpaka unashangaa huyu mchezaji ambaye amekuja kucheza kwenye timu, nani aliyemleta? Alishauriana na nani? Kwa hiyo kuna wakati tunakuwa tunawalaumu mashabiki kwamba wanakuwa wanakosa uvumilivu kwa sababu tu kuna vitu haviendi sawa. Kuna wakati ndio mchezaji anaweza kaja akashindwa kuclick, huwaga inatokea kwa wakati fulani, lakini anakuja anakuwa iko below standard kuliko hata wale waliopo, kitu ambacho kinapelekea hata timu zinakuwa zinakuja yaani zinagawanyika. Kuna mtu anakaa nje kwenye timu mzawa kwa mfano, lakini akijiangalia mwenyewe akijiassess anaona hastahili kukaa nje, na kwa sababu huyu ametoka nje amekuja, kuna pressure kubwa, ametangazwa sana, lazima aweze kucheza ili pengine watu waweze kuona. Kwa hiyo nafikiri ni wakati sahihi, kwa sababu wadhamini wao wanahusika kwenye sehemu kubwa ya usajili na pesa yao inakuwa inahusika, lazima kuhakikishe kwamba wanakwenda ku maintain zile standard. Ni bora uchukue wachezaji 4 5, lakini ambao wana output inayoonekana moja kwa moja kuliko na watu 10 ambao wengi wake wanaishia kukaa benchi na kuchukua mishahara ya bure, jambo ambalo linakwenda kuibua hasira kwa mashabiki na kwenda kuvuruga mvurugano. Kwa mimi kwa binafsi yangu napenda kuona kwanza kipaumbele kipewe benchi la ufundi ambao ndio wanahusika kwa kushirikiana kamati ambazo zimeundwa, lakini pia hata hizi kamati ambazo zitakwenda kuundwa. Je, hao watu wanafuatilia mpira? Unaweza ukawa una mtu ana CV kubwa, ana profile kubwa, ni mwalimu mkubwa wa soka Tanzania, lakini kwa kipindi hiki Anafuatilia mpira kwa sababu usajili unaendana na wakati husika. Sawa, unaweza kuwa ni mwalimu ndio, je, kweli anaifuatilia Mbao, anaifuatilia Lipuli, anafuatilia South Africa, anafuatilia Congo? Ni wangapi wanakuwa wanamjua huyo mchezaji? Ni watu wangapi ambao wanaangalia ligi ya Congo au ligi ya Afrika? Kuna mtu kweli ni kocha kamaliza, ana CV kubwa kabisa, lakini hajawahi kuangalia ligi za Afrika. Kila siku anaangalia Europe. Unakwenda kumpa majukumu kwenye kamati ya usajili kwa sababu tu pengine ana profile au ana pesa. Hatukatai watu wenye pesa wapewe nafasi, lakini kuwe kuna watu ambao wapo kwenye field ambao wanafuatilia day to day, ambao wanaweza wakawa na takwimu sahihi za wachezaji husika, ili mwisho wa siku ile output iweze kwenda kuonekana kwenye klabu na kuweza kutoa manufaa kwa upande wa klabu.
Na transformation ndio kitu ambacho amekiongelea Engineer Hersi Said katika Wednesday Night Live kwa siku ya leo. Bado tutakuwa na vipindi vingi sana kuendana na haya, kwamba kila phase itakapofika tutakuwa tunajaribu kugusa kuangalia Yanga wamefikia wapi. Lakini neno la mwisho kwa mashabiki wa Yanga ambao wanakuangalia hivi sasa, matarajio na kile ambacho Yanga wanaelekea. Ni kweli wanaenda kwenye nchi yenye asali na maziwa au wanaenda kwenye shubiri?
Naomba niwape taarifa nzuri wana Yanga. Transformation hii inakwenda kuwahusu wao. Kama nilivyosema, phase ya kwanza inagusa maeneo mawili ya management, lakini eneo muhimu ni jinsi gani klabu ya Yanga itawahusisha wanachama wao kwenye operations zao za kila siku. Kwa hiyo kwanza, umiliki wa klabu yetu utakuwa chini ya wanayanga. Sisi kama GSM hatutakuwa na umiliki hata wa 1%. Nataka niwahakikishie hicho kitu. Tuna facilitate process ili kuacha alama kwenye klabu yetu ya Yanga, alama ambayo haijaachwa muda mrefu. Tunataka kuiacha alama, Yanga isimame kwa miguu yake miwili kupitia nguvu za wanachama. Hilo la kwanza. La pili, tunaomba wawe na taarifa sahihi kwamba ushirikishwaji utakuwa ni wa 100%. Tutajitahidi kadri tutakavyoweza, nikiwa sasa sehemu kama ya kamati, kuhakikisha kwamba taarifa za haya mabadiliko ya kimfumo zinawafikia wanachama, na tunaomba ushiriki wao wa hali na mali, kujitolea kwao kutoa mawazo, kutoa mapendekezo. Hakuna mtu mwenye majibu yake hapa kwenye kamati. Tunategemea tutengeneze kitu kizuri kiwafikie wanachama, watoe sehemu ambayo ina kasoro, watupe majibu ambayo ni mazuri kwa ajili ya kuijenga timu yetu. Na mwisho wa siku klabu yetu itakuwa inasimamiwa na wanachama wenyewe kwenye umiliki katika hatua hii ya kwanza. Na tukiweza kufungua milango ya wawekezaji itakuwa ni hatua inayofuata sasa. Klabu yenyewe ikiwa inamilikiwa na wanachama, ikiwa inamilikiwa na ada zetu za wanachama, sisi kama wadhamini tutaweka thamani ya udhamini wetu, biashara itakuwa imeishia hapo, kwa maana ownership itakuwa ni kwa wanachama. Tukifika hiyo hatua sasa, kama klabu inahitaji wawekezaji, sisi wenyewe tutakuwa tumeshajenga platform nzuri sana ya kuwekeza. Kwa maana ukilipa ada yako ya wanachama kwa mwaka, ya ambayo kwa sasa ni shilingi 12,000, si ndivyo? Tukipata wanachama 500,000 tuna 6 billion kwa mwaka. Unahitaji mtu kuja kuwekeza kwenye klabu. Hiyo ni zaidi ya 50% ya kile ambacho, 150% ya kile ambacho tunakihitaji kwa mwaka. Tunahitaji labda 3 to 4 billion. Ukipata 6 billion kwa wanachama 500,000 nchi nzima, ni zaidi ya kuendesha klabu kwa mwaka mmoja na nusu. Ukiweza kufanya hivyo, tukipatikana wanachama milioni 1 nchi nzima tutakaolipa ada yetu ya shilingi 12,000, tuna 1.2 12 billion. Bilioni 12 ni ya kuendesha klabu miaka mitatu minne. Tutaweza kujenga uwanja wetu wa mazoezi Kigamboni. Tunamshukuru mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kutupa ardhi. Tutaweza kununua basi la kisasa ambalo juzi tuliona nafikiri lilipata ajali. Kwa gharama zetu hizo hizo ndogo, watu wanaziona ndogo. Tutaweza kuifanya klabu yetu iwe very stable. Hatumhitaji mtu kutoka nje. Sisi wana Yanga ndio wa kwanza kuiongoza klabu yetu, kuimiliki klabu yetu.
Wananchi.
Namshukuru Mheshimiwa Mavunde alitujengea slogan ile akiwa mwenyekiti wa kamati ile ya Kubwa Kuliko. Wakaja na slogan ya mwanachama wa Yanga ndio mwekezaji. Hii ni klabu ya wanachama, wanachama wawe wawekezaji wa kwanza. Na
Nini kauli ya mwenyekiti wa GSM kwa haya ambayo anayaona na ambayo alianzisha baada ya mchakato wa Kubwa Kuliko?
sisi nia yetu ni kuweka alama. Kesho Mr. Ghalib Said Mohamed akikaa nyumbani kwake na familia yake, tumkumbuke kwa athari aliyoleta ya kutusimamishia klabu yetu kwenye transformation ambayo inakwenda kurudisha klabu kwa wanachama. Hayo ndo mawazo.
Naam. Bila shaka tumeweza kuona na kusikia kile ambacho Engineer Hersi Said akiwa anatokea upande wa mwekezaji GSM amekiongea kutokana na yale ambayo yamekuwa yakizungumzwa sehemu mbalimbali kwa wanachama, mashabiki wa Yanga kutofahamu mwelekeo wa transformation hii ambayo inaelekea katika klabu ya Yanga au mabadiliko ukiweza kuweka katika lugha sahihi ya kwetu.
Na ameweza kuzungumza mambo mengi sana. Ni mengi ambayo hayawezi yakatosha kipindi chetu, lakini tukipata fursa tena tutaweza kuongea naye ili kuweza kujua mwelekeo wa GSM katika kusaidia transformation ya klabu ya Yanga. Nikushukuru sana kwa kuweza kupatia muda wako na nikushukuru sana Dominick Salamba.
Nashukuru.
Najua hapa siulize habari ya Mwinyi Zahera bwana, najua ulishamlipa. Hela haipo sana. Lakini nashukuru sana kwa muda wako na usisite kuwa nasi tena pale tutapokuwa tunahitaji kuonana na wewe kwa ajili ya masuala haya.
Asante. Nashukuru, nashukuru, nashukuru. Anytime.
Asante sana.
Asante.